Nafasi, lakini nafasi ya interior inataka kiongozi amekomaa. And history is there since independence. Hiyo nafasi ilipewa viongozi ambaye wamekomaa na wakafanya kazi nzuri sana. Saa hii imepewa kijana, kumeharibika. Ofisi yake yenyewe, mtu ameenda huko, amekunywa chai, amelala, ameondoka, mpaka leo hajashikwa. Rais karibu aumizwe Wajir, he is in charge. Goons wameenda polisi, wanaenda kanisa kupiga watu. Kila mkutano inaharibiwa. Goons wanabebwa na gari ya polisi. Ameharibu. Na mimi nilikuwa usiku, rais alitaka hapo mbeleni, alitoka hiyo kiti. Namwambia rais, "Hapana, tafuta mtu amekomaa kidogo." Hii docket ya security one haitaki mtu iko na political ambition. Inataka mtu ambaye amekomaa, amefika mwisho, kazi yake ni kusaidia rais na kusaidia nchi yake. Lakini ukipatia mtu ambaye anatafuta kuwa kitu kingine huko mbele, ataharibu. Number two, haitaki mtu excitable. Haitaki vijana wanalala kwa dansi wakicheza dansi na kukunywa pombe na nini. Inataka mzee amefanya kazi, ameenda nyumbani, so that masimu ikija usiku, he is available and he is sober and he is alert. And that is how John Michuki, Fred Matiang'i, General Nkaissery, Justice Ole Tipis, wale George Saitoti, these were mature ministers. Even Nicholas Biwott alipewa 1979. They did a good job. Watu wamekomaa ambaye hakuna kitu wanataka, hawatafuti mali, hawatafuti wasichana, hawaendi kunywa pombe, hawaendi dansi, they are not excitable, hawataki kuvaa masaa ya pesa mingi na madoido na nini.